Lakini tunaye ambaye kwamba mmemwona sana, Sheikh Hassan Saidi Chizenga. Ngoja asimame, umemwona? Huyo asingeweza kuwa. Ndio kumuona anashtuka. Ukasema kuna nini? Hapana, ile kushaarira ambayo inapatikana katika mwili wake kwa sababu ya kumwogopa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kama mwalimu, kama mwalimu. Lakini tunaye Sheikh, tuna naibu katibu mkuu dini. Simama bwana, wala hawakujui. Wewe nani? Wewe katibu tawala. Naibu katibu mkuu tawala. Tuna katibu mkuu utawala, katibu mkuu dini. Huyu ni utawala. Dini ana jambo jingine tumepeleka. Yuko hapo alhamdulillah. Lakini tunaye vile vile mkurugenzi wa habari BAKWATA Taifa, Sheikh Huraira Kawambwa. Hawa ndio watu wa Dar es Salaam. Hata yale makaburi ambayo yako pale Ikulu ya kwao. Umeeleweka eh? Ndio ujue kama yeye mtoto wa Dar es Salaam. Mimi nawaweka watu wa namna ile, maana ukiwaweka watu wa fitina haiwezekani kutoka. Siku moja kulitokea jambo pale Muheza, kulikuwa na shekhe aitwa Munyiwatani. Shekhe Munyiwatani, ilipotokea fitina kubwa pale ya kutaka kuondolewa, akae shekhe mmoja hivi, Sheikh Amir bin Jumaa na Sheikh Amir bin Jumaa na mashekhe wote wa Tanga mjini wakaja pale kwenye kesi. Msemaji mzuri ni Sheikh Amir bin Jumaa ambaye zamani akisema hakuna mtu anaweza akatoka. Basi alipofika akasema katika kumtetea Sheikh Munyiwatani, jamani, mji wa Muheza una fitina kubwa sana, na fitina hapa haiwezekani kwa mkoa mzima wa Tanga, lakini mtu mwingine ambaye Mungu kampa balaa ya fitina, na huyu Sheikh Munyiwatani huyu kwa fitina hawezekani. Kwa kuwa mji una fitina, bora akae mtu mwenye fitina.
Babdeo Miladu Online TV, pamoja nawe katika kheri.